Siku 13. Ile kamba ilifungwa kwa siku 13 ili kuweza kuendelea kumfunga kabisa. Mnyanyueni mara moja. Nyanyua mwili. Nataka nitoe maagizo. Ile kamba ilifungwa kwa siku 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo utatoa sadaka kwa siku 3, maana yake ni sadaka ya ukombozi mara ngapi? 3, kufuta zile siku 13 na kuwa huru kabisa. Umefunguka. Free. Amefunguka. Mwambie mwenzako ndo imeshakuwa hiyo. Kwa hiyo sadaka ya ukombozi mara ngapi nimesema? Mara 3. Mchukue nenda naye. Ananyanyuka, wewe mchukue nenda naye. Nenda naye. Ndio imeshakuwa hiyo. Wamekula hasara. Mchukue nenda naye. Huyu bwana mwenye shati la mistari huyu. Simama, una shati la mistari mekundu na hivi, sogea kidogo. Uko mahali ambapo kuna giza nene, yani na kuangalia naona ni mpaka mtu mwenye kuona vizuri aweze kukuona, maana uko ndani ya giza nene na huko nyota yako imezuiliwa isiweze kuchanua na mafanikio yaweze kuonekana. Kwanza nafuta lile giza kabisa. Pili, naachilia upako uje kwako kwa ajili ya nyota yako kuangaza tena. Pokea. Umefunguka. Umefunguka kabisa. Nyota yako inaanzia hapo kuangaza. Mwambie mwenzako ndio imeshakuwa hiyo. Hallelujah. Mpe Yesu makofi. Now you see, kuna kitu kimoja nataka kuongea. Unajua Yesu Kristo aliwapa wanafunzi wake funguo. Aliwapa nini? Funguo. Aliwapa nini? Funguo. That's very important. Kwa lazima ujue hiki ni kitu muhimu sana. Bado anaendelea kupokea ufungulivu pale. Kuna kitu bado kinaendelea kufanyika. Huyu ulikushapewa maagizo ya sadaka ya ukombozi? Hujatoa, hujapewa. Basi kwa sadaka yako tu uliyotoa na kutamkia kufunguka. Free. So there was this time, Kulikuwa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwenye nacho ndiye anayeweza kukupa. In other words, kama sina nguvu ya Mungu siwezi kutoa, lakini kama ninayo ndio ninayeweza kukupa. Na kwa sababu Mungu amenipa, ndio maana natoa. Natoa ile nguvu ya Mungu kwa kila aipokeaye. Amen. Upako wa madhabahu hii hauna kustruggle. Lakini mwanzoni kwa watumishi mnapopokea utakuta mnahangaika, unang'ang'ana, ila ndio unakazana, mwishowe baadaye inakubali moja kwa moja. Kwa sababu umepokea, ukuzaliwa nayo. Kama mimi sasa nguvu hii nimezaliwa nayo.
Nilikuwa nayo, nimezaliwa nayo tangu tumboni mwa mama yangu, nikiwa na miaka 5 natoa unabii, mambo yanatokea, vitu vinatendeka. Nikakuwa katika Mungu, katika njia za kimungu kuanzia huko mpaka leo. Kwa hiyo imehifadhika, kuna kitu kimehifadhika, kama vile Yesu Biblia inavyosema alikuwa katika kimo na hekima, na vyote hivyo vilikaa ndani yake kwa ajili ya wakati maalum wa kazi. Kwa hiyo na mimi wakati wangu maalum ulipofika wa kazi, zikaanza kuonekana ishara, ajabu na miujiza. Mamlaka hii ambayo Yesu aliwapa wanafunzi, akanipa na mimi, nikawapa na ninyi kupitia hawa viongozi wenu, ina uwezo wa kufunga na kufungua. Kitu chochote cha kufunga kwenye maisha yako ili kisikusumbue, kisikusumbue, kisikufuatilie, mamlaka hii ina uwezo wa kukifunga kabisa kabisa. Na vyote vimeshatamkwa. Yaani ukiongea na mwenye funguo, ina maana tayari unaongea na awezaye kufunga. Sidhani kama mmenisikia. Unaongea na awezaye, na vitu vyote ambavyo vinastahili kufungua. Haleluya. Kona montre shekantalo boraborosa zaborosa. Vitu vyote vinavyostahili kufanyaje? Kufungua. Labda baraka zako zinahitaji kufanyaje? Kufunguliwa. Nyota yako inahitaji kufanyaje? Kufunguliwa. Kazi yako inahitaji kufunguliwa. Mwenye funguo ndio ana mamlaka ya kufungua. Come on now. Come on now, come on now, come on now. Mwenye mamlaka, the one with supreme authority. Yule mwenye mamlaka anayo mamlaka ya kufanyaje? Kufungua. Hebu nisomee ule mstari mara moja pale. Nisomee ule mstari mara moja.
Mathayo 18,
Kabla kwanza, hebu mnyanyueni huyo hapo mara moja. This is powerful. Niangalie binti yangu. Niangalie, niangalie, mnyanyue juu, niangalie, niangalie. Kuanzia tarehe ya leo mateso yako yote nimeyatua. Free. So this is real. Tusome pale mara moja.
Mathayo 18 mstari wa 18.
Yes. Mstari wa 18.
Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani,
Na sio baadhi. Sio mambo baadhi. Ni nini?
yote.
Yoyote yao ya mababu. Nani huyo mwingine huko? Mbona kaa nasikia kuna sauti nyingine?
Yuko hapo.
Iko wapi hiyo sauti? Kuna wimbo zamani ulikuwa unasema hebu jitokeze simama. Hebu na wewe jitokeze simama mbele ya nabii mkuu. Haleluya. Simama hapo hapo. Weka mkono wa kushoto hapa chini ya ziwa. Haya, twende na mimi ninavyoenda. Nguvu ya Mungu itakufuata hapo. Twende, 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 twende. Hapo kwenye kizazi. Angalia, nguvu ya Mungu naituma ije hapo kusafisha kila kitu. Free. So ni kwamba nafanya vitu ambavyo vimetoka mbinguni moja kwa moja.
Hakuna mahangaiko, hakuna nini. Sasa kama Yesu angesimama hii madhabahu naye angeanza kuhangaika kukemea pepo, hii nguvu ingekuwaje? Lakini ukiona ninachokifanya ndio kile Yesu alichosema, kazi nizifanyazo mtafanya, na kubwa kuliko hizo nilizofanya mtafanya. Haleluya. So Yesu anasema kwamba yoyote, rudia pale,
Yoyote mtakayoyafunga duniani,
yoyote mtakayoyafunga, yani sio baadhi, not some of, no, kila kitu, yoyote, chochote utakachoamua kufanyaje?
funga, mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Yani ina maana hiyo ni kama pattern, kile kinachokuwa kimefungwa tayari una uwezo wa kufanyaje? Kukifunga. Yaani utakapofunga wewe na mbingu inakubali kwamba amina, na kweli tumefanyaje? Tumefunga hilo jambo, halitakuwa teso kwako tena. Na ndio dakika chache zijazo nataka nifunge kila kitu kinachokuwa teso kwako. Hallelujah. Dakika chache tu zijazo. Na anasema tena nini? Endelea.
Na yoyote mtakayoyafungua duniani,
na baadhi ya mambo machache mtakayoyafungua, yote.
yoyote,
Ina maana hakuna jambo ambalo linakuwa haliwezekaniki. Rudia tena huo mstari pale balozi.
Na yoyote mtakayoyafungua duniani,
mtakayoyafungua duniani
yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
yatakuwa yamefanyaje? Yamefunguliwa, yani yako open
Mbinguni.
Yanakuwa yako wazi. Yote yamefanyaje? Hebu simama. Tunataka nifunge na nifungue. Hapa nikifunga kuna mambo hutakaa uyaone yakikusumbua tena. Na nikifungua ulikuwa unategemea mibaraka ifunguke ndio itafu. Hallelujah. Kuanzia sasa nyanyua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya kinabii aliyoyapandikiza tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu mpaka leo, yamezidi mamlaka haya kukua na kukua na kukua na kuwa na nguvu na kuwa na kasi, na kutamkia teso la aina yoyote kuanzia sasa nimelifunga. Pa! Na kuanzia sasa kila baraka yako iliyofungwa na ifungua. Pa! Sema imekuwa kwangu, nimepokea kuanzia sasa, sawa sawa na neno la mtu wa Mungu. Sherehesha makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema sana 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 sana. Na ninasema hilo jambo lisikupe wazo tena. Lililokutesa lisikupe nini? Wazo. Amini ya kwamba limefungwa. Na lile lililokuwa linachelewa kuja kwako kama baraka, amini kwamba leo limefunguliwa. Kama umeamini sema amina. Nimeamini na imekuwa kwangu. Amen, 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 amen.